Ukisoma ilani ya CCM inazungumzia uvuvi endelevu. Kwa hiyo sote, chama na serikali, tunahitaji tupige marufuku uvuvi haramu. Tumo baadhi ya viongozi pia tunashiriki uvuvi haramu, tuache. Tuna makokoro tunamiliki, na kama umiliki kokoro, kuna ndugu yako umempa kokoro na wewe unapata zamu na kadhalika. Haya mambo tuyaache. Lakini kwenye maeneo ya miradi tunayoitekeleza, mwambie waheshimiwa, na kuna siku nimewahi kusema utafika wakati tutaunguana, na mimi niko mkweli kweli, kuna siku nitaungua kabisa. Sisi viongozi wa kisiasa tuache ukandarasi kwenye miradi. Yapo maeneo watendaji hawa na walimu hawasemi, tunaenda kukagua miradi, unafika kwenye shule X unauliza, mwalimu anapata kigugumizi, lakini ukishatoka anasema unajua hii milioni 10 aliye supply milango na madirisha ni diwani. Mlango ambao madiwani wengine walikuwa wanauhoji ubora wake, ame supply diwani. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana tumefikiria haya maadili yaje, labda yatatusheka. Tuacheni, yatatuchafua. Na uchafuki wewe, inachafuka sisi. Hatufanyi mambo haya giza, tunafanya mchana. Alafu tukiingia kwenye vikao hivi tunakuwa mastaa sana wa kuzungumza. Mimi natumia hekima sana. Lakini ikifika mahali nikasema wewe unazungumza na wewe pale, mbona ulifanya hivi? Na najiamini kusema hivyo kwa sababu mimi niko kilimo, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hili ni angalizo. Hatuzuii biashara, fanya biashara iliyo halali. Biashara ile inayogusa kuja kuchafua maslahi mapana ya CCM tuache. Hivi leo tukimwajibisha yule mwalimu, au umeenda kwa mwalimu unamwambia umekuja mradi hapo wa milioni 5, tafutie hapo 200,000. Mradi ule ukikolapsi, akitiwa msukosuko, si atasema mheshimiwa, si ile 200,000 ndio niliyotoa pale nikakupa, ndio matofali yaliyopungua hapa. Umeziona hizo changamoto Mwigoma na maeneo mengine wakati ule. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapenda sote turudi kwenye udiwani, tuanze kujisahihisha kabisa. Na ninavyosema hivi, message send and deliver. Mnajua kificha ficha hapa takuwa mnaona tunafanya vizuri, kumbe kuna wakati tunafanya ovyo sana.
Inajulikana kwa kisiwa chetu cha Ukerewe uvuvi haramu umekithiri sana. Lakini hili jambo sio kwamba ni la serikali tu ndio inapaswa ikemee, ni ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kama madiwani, tunapaswa kutoa hamasa kwa wananchi ili waache kuvua uvuvi haramu. Lakini hata wananchi wenyewe wanapaswa waendelee kuhamasika na kuwapa elimu wananchi wengine ambao hawana elimu ya uvuvi haramu, kwa sababu kuna madhara ambayo tunapata kwenye uvuvi haramu. Kwanza, ule uvuvi haramu wanaovua, kuna samaki ndogo ndogo ambazo zinapatikana na zina tija kwetu. Lakini wakiendelea kuboresha, serikali iendelee kutoa elimu kwa wananchi, lakini iendelee kutoa vifaa ambavyo ni vifaa sahihi vya uvuvi haramu. Lakini sisi kama halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kuondokana na uvuvi haramu ili tuendelee kuvua uvuvi unaohitajika kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeendelea kutenga maeneo tengefu ili yasiwe yanavuliwa samaki mara kwa mara. Tumebuni hayo maeneo toka zamani hapo, lakini sasa sisi kama halmashauri tumeondoka na kauli moja, baraza letu la madiwani, tuendelee kusimamia yale maeneo tengefu ya samaki ili watu wasiendelee kuvua kwenye yale maeneo, ili samaki ziendelee kuzaliana, zivuliwe kwa uvuvi halali, ili mapato yetu ya halmashauri yaendelee kuongezeka na mwisho wa siku miradi yetu ya maendeleo tuweze kutekeleza na fedha ziweze kupatikana nyingi, ili tuendelee kutoa huduma kwa wananchi kwa mapato yetu ya ndani. Lakini uvuvi haramu ni swala la wananchi wote, sio Swala la serikali peke yake tunapaswa tulipinge vikali, ili watoto wetu wanaokuja na wenyewe waje waone zile samaki za Ukerewe, waone samaki za Ziwa Victoria.
Uvuvi haramu ni swala linaloathiri sana rasilimali za nchi na rasilimali za wilaya kwa ujumla, na tukizingatia kwamba wilaya yetu kwa ujumla inategemea sana swala la uvuvi. Kwa hiyo inapokuwepo swala la uvuvi haramu linaathiri mazalia ya samaki na kutokuwepo kwa samaki kwa wingi. Kwa hiyo ndio maana nikasisitiza kwamba kwenye swala la uvuvi haramu isiwe ni ajenda ya mtu mmoja mmoja, bali iwe ni ajenda ya watu wote, kwa maana ya viongozi, watendaji, hasa waheshimiwa madiwani na viongozi wa vijiji, waibebe kama ajenda yao, waone umuhimu kwa ajili ya kizazi kijacho, kwa sababu naamini hii tumerithishwa na wengine, nasi ni lazima tuwarithishe watoto wetu wakute ili rasilimali kuwepo. Ndio maana nilizungumzia kwa kina zaidi. Ili tukomesha uvuvi haramu, pamoja na jitihada ambazo zilikuwa zikifanywa na serikali, wilaya na viongozi kwa ujumla, lakini hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa ni pamoja na kuihamasisha jamii kuanzia ngazi ya familia.
Uvuvi haramu umekithiri kwenye wilaya yetu ya Ukerewe na mara pengine kumechangia kupunguza mazao ya samaki kwenye ziwa letu la Victoria kwenye wilaya yetu ya Ukerewe. Kwa hiyo ndio maana unaona tunakuja na hoja hii kuhakikisha kwamba jitihada hizi zisiwe tu za baraza la waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, aidha la mheshimiwa DC wetu, lakini pia tuna kila sababu ya swala hili kuanzia wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, watendaji na maafisa wengine wa humu, kisha kwamba tunalishughulikia swala hili ili kuhakikisha kwamba uvuvi haramu inakuwa umetokomeza katika wilaya yetu.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.